They have defied their culture to become the first ever female coxswains in Turkana County. This resilience has allowed them to provide for their families and also earned unusual popularity in their community. KTN's Mercy Kandie tells us the story of these two women from Turkana County.
Kila mtu avae life jacket. Kila mtu.
Before the boat ride takes off, Samal Julie is in charge. She is not alone. Samal and 22-year-old Judy Eleyo are the first Turkana female coxswains.
Alafu in case boat ianze kuenda kutilt or kuroll kwa maji, usiwe unageuka geuka.
The Lake Turkana waters is their territory. Here they rule.
And I trained as a coxswain. So my job title ni marine rescue in Turkana.
The wheels are clearly turning. Time for change is ripe as the two went against culture restrictions, venturing into grounds that was for the men only.
Katika jamii yetu ya Turkana, wasichana waruhusu na mambo ya bahari au na mambo ya kufuga ng'ombe. Lakini sasa kwa jamii yetu ya Turkana, wasichana wanaruhusiwa kukaa nyumbani, kufuga mbuzi nyumbani, lakini mambo ya bahari vile walisikia mimi nimeenda mambo ya bahari, walishangaa sana.
Tulienda huko, tuliulizwa maswali mengi na community. Mlikuwa mmeenda kufanya nini huko? So tukawaambia tumeenda mambo na bahari. Sasa tulirudi huko tukaambia hivyo, so walishangaa sana. Mbona mlienda hiyo mambo ya bahari na ni wanaume peke yao ndio huwa wanaenda kusomea hiyo course?
With a competitive job market, who could choose what comes one's way, they were taken for training in Mombasa by the Kerio Valley Development Authority.
The coxswain, five of them. We have two Turkana ladies who've been trained and one man. And these are the people we based in Kalokol. We also have two other coxswain who will be in Turkwel to help the fishermen in Turkwel Dam, also for rescue mission.
Nilisoma mengi sana kuhusu mambo ya bahari na saa hii niko na roho ya kuokoa mtu na kufunza wavuvi mambo ya kujiokoa, mambo ya safety awareness in lake, mambo ya kuishi kwa maji, mambo ya kuoverload boat na mambo ya kutackle mambo ya tidal effect.
Today is one of the good days they get to carry the county government, an honor they say, ready at all times to save and carry out rescue missions.
This lake is heavily utilized by fishermen, heavily utilized by people traveling between Turkana and Marsabit, various parts of Marsabit.
Rescue teams to support and assist people who are doing various activities within the lake.
They love what they do, wanting to pursue their education further and encourage even more women to venture into new waters, the hope of the Turkana woman shining even more. Mercy Kandie, KTN, Turkana County.